Hii ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuwa katika pati ya kamati ya mashindano haya. Nafikiri tumefanya vizuri, mashindano yalikuwa mazuri, yana ushindani na naamini kila mtu ambaye alikuwa anafika uwanjani hapa kwa siku zote ambazo mashindano yalikuwa yameendelea alipata kitu fulani hivi ambacho kilikuwa ni tofauti na mashindano ambayo yamepita. So kwangu mimi naona ni heri tu na success.
Salama, tunafahamu wewe ni mshabiki wa timu ya Simba. Leo Simba imepoteza. Unadhani kukosekana kwa Chama na Miquissone imepungua matokeo haya?
Sidhani. Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wengi ambao wana uwezo. Chama ni mchezaji mkubwa, tunamtegemea katika timu yetu, lakini wachezaji ambao wamekuja katika Kombe la Mapinduzi toka mwanzo wamecheza vizuri sana. Mpira umeisha kwa penalty, penalty huwaga hazina mwenyewe mzee wangu, chochote kinaweza kikatokea. So hongera kwa Yanga kwa kuchukua Kombe la Mapinduzi, kwa sababu hicho ndo kikombe pekee ambacho watachukua msimu huu.
Salama, hii dabi hii ambayo imefanyika Zanzibar na dabi nyingine, utofauti gani ambao umeuona katika dabi hii?
Tofauti ni kwamba hii ni Kombe la Mapinduzi na vile vile huu uwanja sio mkubwa kama unavyokuwa uwanja wa Taifa. Kwa hiyo naamini kuna watu ambao hawakuweza kuingia uwanjani lakini wamefaidi kwa sababu mchezo ulikuwa unaonyeshwa live. So ilikuwa ni ladha tofauti kwa sababu sidhani hata kama wao wenyewe walikuwa wanahisi itakuwa kama hivi. So mimi nadhani ni fresh sana.